MCL Digital.
Nashukuru wazazi wote.
Aha. Sauti sauti.
Tunashukuru tumejengea shule, ulikuwa unasoma nje.
Mwanzo
Mwanzo unasoma kwenye mazingira mabaya.
sasa hivi tumejengewa madarasa. Sema hivi.
Tumejengea madarasa.
Tunasoma vizuri.
Tunashukuru tumejengea madarasa.
Nilikuwa napata matatizo kweli nilivyokuwa nafundisha, lakini nashukuru sana. Sasa hivi nilikuwa nafundisha chini ya mti, sasa hivi itapungua sababu tutaingia madarasani watoto 45, kwa sababu nilikuwa na watoto 120 nilikuwa nafundisha nje kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa napata matatizo sana. Nilivyokuwa nafundisha ilikuwa ni watoto wanapiga kelele, wengine hawaelewi, unajikuta wiki nzima mtoto hawezi kuandika a kabisa. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi kwa kutengewa madarasa.
Wao chini ya mti, lakini leo mambo ni tofauti kabisa. Lakini hapo ndipo tulipoanzia, ni kutokana na orodha yako DO wetu, lakini na serikali ya wilaya kwamba sisi tunaheshimu na kufuata utaratibu mliouweka serikalini, lakini pia katika jamii kwenye kutambua shule zenye uhitaji wa kusaidiwa kama hii shule ya msingi Mazinde ambayo kutoka Ruvuremiti mpaka hapa, shule iliko kule Ruvuremiti mpaka hapa ni kilomita 16, lakini pia kutoka hapa mpaka Loiborsoit B kule makao makuu ni kilomita 17. Kwa hivyo hapa ni katikati kabisa. Watoto zaidi ya 300 walioko hapa, mliona ninyi wenyewe wana kazi kubwa ya kutoka hapa kwa umbali huo kufuata shule kule. Kwa hiyo tuliona ni jambo la msingi, uamuzi unaofaa, mlifanya vizuri, ndio maana tulianza hii kazi kusaidia katika hiki kiwango tulichofika. Serikali na macho inaona, ina masikio inafanya nini? Inasikia. Lakini na ninyi mna macho mnaona, mna masikio mnasikia, lakini hata mna mguso kwa sababu mna hisia. Kwa hiyo kitu tunachokifanya hapa ni kwa uzalendo wa hali ya juu.
Upendo kutoka Ujerumani wamewezesha kujenga chuo cha VETA. Hiki kimekwisha kufunguliwa toka tarehe 31 Julai mwaka 2019, tukianza na wanachuo 24 katika ngazi ya cheti ujenzi. Niwaalike wananchi wa Simanjiro, kitumieni chuo hiki kuwapeleka watoto kwenda kusoma. Mkiwapeleka wanafunzi wetu, watoto wetu kwenda kusoma, wataelimika. Na chuo hiki ni cha ufundi. Tuna mpango huko mbeleni, mwenye sifa za kuingia pale, asiye na sifa tutaangalia utaratibu wa kuhakikisha na wenyewe mnasoma. Sasa mtu ambaye anasema hatujafanya maendeleo, mimi nitamshangaa, nitashangaa sana. Simanjiro oye! Leo naongelea mafanikio ya elimu tu. Haya ni mafanikio makubwa sana. Sasa baada ya kuyasema haya mafanikio makubwa ambayo ECLAT Foundation na Upendo wananchi mmechangia sana, serikali kuu imechangia, halmashauri ya wilaya imechangia.
Subscribe MCL Digital.